Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki. Mheshimiwa wenye viti wa taifa wa vyama vinavyounda ushirika wa Ukawa, waheshimiwa makamu wenye viti wa vyama vinavyounda Ukawa, Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa Mheshimiwa Kuga Peter Mzirai, Mheshimiwa mgombea urais wa Zanzibar kupitia Ukawa na rais mtarajiwa wa Zanzibar kipenzi cha wenyewe Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa mgombea mwenza na makamu wa rais unayesubiri kuapishwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Babu Juma Duni Haji, Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano unayesubiri kuapishwa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Lowassa, mabadiliko! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum. Laiti tungelisema neno moja tungesema yametimia, lakini kwa kuwa watu wana shauku ya kusikiliza, hatuna sababu yoyote ya kutamka neno moja kwamba yametimia halafu tuondoke. Kwa hiyo ni vema tukatoa nafasi kwa viongozi wetu kuwasikiliza, lakini niseme tu mambo mawili, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa Chadema pamoja na wenyeviti wenzako, kwamba tunakutana hapa kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, leo ndiyo tunazindua rasmi kampeni zetu. Naomba waheshimiwa wananchi tutulie kidogo. Viongozi huko naomba tutulizane kidogo. Jambo letu la kwanza ni hilo kwamba leo ndio tunaanza safari ya kwenda kuzungumza rasmi na Watanzania kuomba kura zao kuelekea katika uchaguzi mkuu tarehe 25 Oktoba mwaka huu. Lakini jambo la pili lililotukutanisha uwanja huu, ambao historia imeandikwa, uwanja huu haujawahi kushuhudia idadi kubwa ya watu kama leo, haijawahi kushuhudiwa, nayo ni kuzindua ilani yetu ya uchaguzi mkuu, ilani ambayo pamoja na kwamba inapeperushwa na Chadema, lakini inaungwa mkono na vyama vyote vinavyounda ushirika wa Ukawa. Waheshimiwa wananchi na waheshimiwa viongozi, labda nimalizie kwa neno moja ili tuweze kutoa muda. Mtu mzima anaposhindwa hufanya moja kati ya mambo manne. Mtu mzima yote anaposhindwa, ukimzidi kwa nguvu ama ukimzidi kwa hoja ama ukimzidi kwa namna yoyote, basi atafanya jambo moja au mawili kati ya mambo manne. Jambo la kwanza, mtu mzima atakimbilia kung'ata. Mtu akizidiwa basi anakimbilia kung'ata. Lakini jambo la pili ambalo mtu mzima akishindwa hoja analoweza kulifanya ni kuokota jiwe na kukupiga. Ukiona mtu anaokota jiwe na kukupiga, ujue ameshazidiwa hoja, ameshazidiwa nguvu. Lakini jambo lingine ambalo mtu mzima akizidiwa ulifanya ni kutoka mbio. Atakimbia eneo hilo ili kuficha aibu yake. Lakini jambo la nne ambalo mtu mzima anapozidiwa hoja ulifanya ni matusi. Ataishia kukutukana kwa sababu hana tena hoja za kukujibu. Na hata sisi wote tumekuwa lazima jambo moja ulilifanya siku ulipozidiwa. Lakini tunawahakikishia Watanzania kwamba kwa kuwa wenzetu wameshaonesha kuzidiwa na wamekubali kwamba Chadema na Ukawa ndio vipaumbele ambavyo ndio Watanzania wanapozungumza sasa hivi na ndio wanaosubiri kufanya maamuzi tarehe 25, hatutofanya hata moja kati ya hilo kuanzia leo mpaka kwenye mikutano yetu yote ya kampeni. Hatutokimbia kwa sababu hatuna sababu ya kukimbia. Hatutong'ata kwa sababu hatuna sababu ya kung'ata. Hatutompiga mtu jiwe kwa sababu hatuna sababu ya kumpiga mtu jiwe, na hatutotukana kwa sababu Hatuna sababu ya kutukana. Tunajua Watanzania mliokuja leo mnataka kusikiliza sera, mnataka kusikiliza imani ambayo Ukawa na Chadema inaiweka juu yenu. Nasi kama Ukawa tunawaahidi kwamba imani yenu kamwe haitopotea bure. Mnaweka imani katika mahala palipo sahihi, na sisi tutaisimamia imani yenu. Chadema! Chadema! Haki! Haki! Moto, moto, moto! Moto, moto, moto! NCCR! NCCR! Lowassa! Lowassa! Mabadiliko! Mabadiliko! Natangaza rasmi sasa mkutano wetu umefunguliwa na tuanze kusubiri nondo zenye hoja, nondo ambazo zinataka kuwapeleka Watanzania katika maisha mengine na wala si vinginevyo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaykum.